We are talking of a budget of 600,000. So the new budget ni 600,000 officially, na mimi ndo nimewaambia. And I'll break it down to you. Forget the other budget. In this budget, we are going to start with the casket. Casket ni 85,000. That's the price ya casket yenye tutabuy. The cemetery is 10,000. The morgue is 40,000. The hearse is 15,000. Sijui kama mnanisikia ama nimehang. Yeah, it's 600,000. Naona mnasema it's reasonable. That's your thoughts. Family outfit is 100,000. We have the body dressing, which is 30,000. Alafu kuna family transportation. The family transportation is 15,000. And we have the tents with two tents holding a capacity of 1,000 people na plus chairs. So bado hatujaeka hapo until we get the person mwenye. We'll give you an update about that and the chairs also. Then we have security. In security we have 15,000. 15,000 for the security. Harambee 5,000. For food and catering it's only 50,000. And then guys, tulikuwa tushawaambia there's a bill we didn't sort ya Optimum Hospital for ya 10,000. Yeah, that's a bill that we didn't need, but we'll sort it. Ya 10,000. And then we have the program. Yep, kuna pastor. The pastor will also get paid 5,000. And then we have photography, which bado hatujaeka, but we'll work on it and then we'll update you all. Mko na shida na family outfit? Okay, we'll talk about that. So vitu zenye tuta update later that are pending ni the tents, chairs and florist and the photography, which mtakuwa updated soon. And then the group ya WhatsApp, if there are guys who tried to join your group ya WhatsApp and then they were not able to access because ilikuwa imejaa. Unajua WhatsApp you only get to add 1023 people. So ilikuwa imejaa, nimeunda mpya, nime refresh account, nini, nime refresh link leo. It's new so people can join, and that hiyo ni group ya pili, so inaitwa group 2, but it's a group with the same purpose and intentions, hakuna kitu kingine. And then tumedecide that my late mom will have to do a postmortem. I don't know what you guys think, but personally I think we have to do it. So nimepata simu, I'll read the messages for you guys. So since ninge live saizi we are at 6,383. Tuko 6,000. I can see the last cents were 250 and 100. We are at 6,000. And then kwa those who are saying family outfit, mko na issue na family outfit. The family outfit budget tumeweka 100K. It's not for the whole family. It's me, my sister, and as you all know, tulikuwa tunaishi na siblings. If you know Brighton and Ida. Those are the only families, not family, family hivyo. So when you're na issue now, I think mko hard. Yeah, and then also another thing ni in the family outfit, it's me, Sheila, Brighton, Ida, and mom. No one else. And it's 100K to leave. We got rid of the other one. We have the new budget hapa. So the total budget inakuwa approximately 600,000. I think that's fair and equal enough for everyone.
We just need your help and your contributions tujaze. Yesterday tulijaza ikafika 300,000 and I think you can do it again today. And also there's a new update leo. Leo.
Ogopa TikTok watu wangu. Hehe. Guys, saa hizi time yenye tuko na nyinyi hapa, I hope mmeona hiyo video nimewekea hapo. Huyo ni Brian wa Milly wa Doc. The lady mwenye ana trade mwenye alikufa na last year alikuwa analia sana hapa kwa mtandao akisema aliwekewa dawa and about the family. Sasa jana kulikuwa na watu wenye walikuwa wanamsaidia kuchangisha pale, na wale watu wenye walikuwa wanamsaidia ni brother yake Milly na rafiki yake mamake Brian. Sasa TikTokers walisema kuwa hawataki kuona wale watu such that, yani hawataki kumuona ule brother ya Milly, na pia ule rafiki ya Milly pia akajitoa cause yani wale watu walitukanwa sana, like walisema walikuwa wapi ile time yenye Milly alikuwa analianga kwa mtandao. Saa hizi ndio wanakimbia ile time yenye Milly amekufa. So watu wakianzishwa na Peter Kioi walisema kuwa kama ni account ikuwe ni account ya Brian peke yake, kama ni kusaidia wanasaidia watoto na hawataki mtu mwingine. But guys, woi woi, mnajua kifo ni nini? You know that young gentleman, oh my God, he's very very strong. Yani amekaa pale, yani mumemwacha tu akae pale amchangishie mamake, eh? Yani guys, for sure huruma ilienda wapi? Ama saizi tumefika zile enzi zenye tuliambiwa like watu watakuwa wanazika mtu wao, and I'm like yo, yani Brian amekaa pale chini saizi, yeye ndio anachangisha, yeye ndio anachangisha, yani ndio anaambia watu 50, 100, tuma chenye uko nacho. For sure kungekuwa na mtu mwingine yake angemsaidia, eh? Wale watu wenye walikuwa pale walikuwa enough wamsaidie, nazo pesa zikuwe tu zinaingia kwa akaunti yake. But yani TikTokers, mambo yenye mlifanya jana, I for sure si poa. It's not fair. Mm? Jana mmeparade kale kasichana kadogo Sheila, mmemweka hapo, yani mnakuja like mtu anakuja hapo anatukanana, anaongea vibaya about the family and whatever. Ule msichana ako pale, she's very young, amempoteza mamake, she's mourning. Mm? Na watu mjae pale mtukanane like ati yeye mkamwacha Milly akakufa, mkamwacha Milly akakufa, nyinyi familia tokeni huko, Milly atawafuata, Milly atawafukuza. Guys, mambo zingine hata heri ujiekee. It's not good, it's not fair hata kidogo. Mm? Yani nimeona tu Brayo pale anachangisha pesa, yani nikafiru niko very very heartbroken. Mm? Kulikuwa na watu wenye wangefanya hiyo kazi, mbona wakafukuzwa? Mm? Heri tu mngeacha wakae pale cause you know, pesa zikiingia tu kwa akaunti ya Brian, hata saa hizi unajua, hata saa hizi zinaweza ingia kwa ile account na akazitumia vibaya. Yeah, that is the reality. Zinaweza ingia kwa account na akazitumia vibaya, lakini at least akiwa na wale watu wangechanga pesa ziingie kwa account, but sasa kutoa hata akitaka kutumia vibaya, well and good. Mm? But sasa kukaa pale chini manze, ye mwenyewe sasa ndio amekaa pale anasema hii tumeni mia mia, hata five bob iko sawa. And guys, it's so so disappointing. So guys, I hope mmesikia the budget. Amesema saa hizi ile budget yenye walikuwa wamefanya kubwa wameitupilia mbali and now they are working on the new budget. Kitu yenye nimeona watu wakicomplain sana na pale ni mambo ya nguo. Amesema this time round nguo ni 100K na hizo nguo ni zake na Sheila na watoto wawili walikuwa mama yao alikuwa anakaa nao, hakuna mtu mwingine, na sasa na ya mamake ya yenye atavalishwa hiyo siku, so hakuna mtu mwingine, but watu bado wamecomplain wakasema 100K it's a lot of money kwa kutumia na manguo.
Okay? Yeah, it's a lot of money, but guys, 100K, I don't think for now it's a lot of money. Unajua kwa nini? 'Cause hizi pesa maybe watatumia transport kwenda kununua na mambo zingine. Na mambo zingine. I don't think 100K it's a lot of money. Ni pesa mingi, yani ukisema za nguo, but just know kuna mambo zingine hapa na pale maybe watakuwa wanashughulikia zenye hawatashinda hapo wakisema. Na wahurumia tu, but sina la kuwasaidia. May God help them.